Ningejua unanitia upuzi kama huu Waris, nisingekuja haki ya Mungu. Kesho ni Ramadhani, alafu leo unaniambia tukavunje jungu. Twenda kuvunja jungu nini mimi na wewe? Eh? Alafu mimi na wewe tumeshaachana zamani. Leo hii unaniambia tukavunje jungu. Sikia nikwambie, tafuta kuvunja naye jungu, ila mimi siye. Na alafu kama unanitaka mimi, kwanza badilika. Sio nakuja tu hapa, alafu huu ni aibu eh? Huna aibu wewe?
Yaani ukipenda sana kwa dhati yani. Unaonekana kama bwege hivi.
Waris. Waris.
Na mama.
Leo ndo kwanza Ramadhani ya mwanzo. Naona uko tafrani. Au ushavuta mabangi yako?
Hapana, sijavuta bangi mama.
Kama unavuta bangi, hapa pangu mimi sitaki. Hapa pangu ni funga, swala na mambo yote ya Kiislamu yafanyike hapa. Kama unavuta mabangi yako huko kwa wapumbavu wenzako, hapa pangu mie sitaki kubebesha jukumu kwa Mungu.
Mama, mimi nitafunga, nitaswali, kila jambo la heri nitafanya inshallah.
Inshallah. Kama utakuwa unafanya hayo, mimi nakuombea dua kwa Mungu.
Sawa, inshallah.
Bosi.
Vipi kijana Nasco? Mambo vipi?
Fresh.
Rafiki, salama.
Salama.
Salama, lete habari.
Hapa nani ulikuwa humuoni hapa bosi?
Waris simuoni.
Yule kama kawaida yake. Hapa kashaondoka, kishatukimbia, kashatuachia kazi. Eti kenda kuswali. Kwani kuswali ndio nini?
Waris tayari nimeshamkataza mara kibao kuhusu tabia yake anafanya. Kwa sababu si mara moja wala si mara mbili wala si mara tatu. Yeye anaondoka hapa anaenda kuswali, anaondoka hapa anaenda sijui wapi. Yaani hii ni mara ya tatu tayari nimeshamkataza. Lakini hataki kunisikia. Sasa mimi kama yeye hataki kazi, wapo watu wengi ambao wanahitaji kazi. Wenzake wanafanya kazi, yeye anaondoka anaenda safari zake. Alafu baadaye anakuja hapa anataka pesa. Hii tabia tayari na nishamwambia kwamba leo nataka nimkomeshe kuhusu hii tabia.
Yaani hii mkomeshe na hii kashazoea yule mvivu. Isijekuwa kenda huko pengine kenda kula huko ajili kenda kuswali.
Aha, kwa hiyo ananichezea mimi. Ananichezea mimi. Sasa leo ndio atajua nani zipi mbivu na ipi mbichi.
Nifanyie kazi, yule mvivu hataki kazi au mfukuze.
Asante sana kwa taarifa. Nitafanya kazi.
Basi ndio hivyo bosi.
Haya, asante.
Basi poa manake.
Okay.
Tunajua saumu.
Saumu kali sana sasa hivi.
Fresh.
Okay.
Hamna noma.
Okay.
Karibu shoga yangu.
Salamu alaykum.
Wa salamu, kwema?
Kwema.
Ya nyumbani.
Nzuri tu, sijui nyinyi.
Mshukuru Mungu.
Naona mwenye zako vitunguu.
Mwenzangu we mida hii. Wafanya mapema. Fanya saa ngapi tena kama sio saizi?
Lakini naona futari yenyewe kidogo.
Inatosha hii shoga yangu, ukitia na vitambi kidogo. Maki Osmani pale akiniletea pango mzima.
Ila Ramadhani ya mara hii kali.
Umeona eh? Jua linavyowaka. Kama una moyo kidogo naenda chobingo. Kushindilia kombe la maji.
Hatari kama una moyo. Hey.
Mule mule.
Punda zima.
Si haya umekuwa mtoto.
Ila tuachane nayo, tuachane na hivyo vitu. Hapa nimekuja kukuletea umbea. Juzi katika pita pita zangu nikakutana na Waris.
Huyu huyu.
Huyo huyo.
Haya.
Waris anisimamisha. Amenisimamisha pale, ameanza kuniambia oh, sijui anataka tukavunje jungu. Yaani nimempa haya. Nimempa kuruani zote nimezimaliza.
Onda kuniambia hujaenda.
Sasa naanzaje kwenda?
Na shoga yangu umepooza au umejipanga na sikukuu?
Sina hata kujipanga.
Kumbe
Isipokuwa Ramadhani tu. Na alafu isitoshe namwogopa Mungu. Ukiangalia Mwenyezi Mungu ndio yeye, Mungu ndio kila kitu. Mimi nawezaje kumrudia yeye na tabia zake zile?
Lakini kweli kuna uhai na umauti.
Na kaburini siwezi hata kumuona yule.
Fanya jambo la maana sana. Kama umeamua hivyo, umefanya kitu kimoja kizuri kweli yani.
Namwombea kwa Mungu abadilike. Na akibadilika sasa hivi, mimi nipo tayari kuwa naye.
Kumbe unampenda vituko vyote hivyo.
Maisha haya kuna mtu asiyopenda Mungu. Wewe mbona na mume wako ndani?
Ah bwana acha. Shaanza tena.
Lakini nipe kitu kingine nikusaidie.
Kipo hichi hichi tu mwenzangu. Labda nikupe kazi ufanye wewe, mimi nikafanye mengine.
Sawa.
Waris, naomba uniambie ukweli, unatoka wapi?
Naam. Swala.
Waris, ni mara ngapi tayari nimeshakukataza kuhusu hili tatizo? Wenzako wanafanya kazi, wenzako wanawajibika. Wewe mara umetoka, mara umeingia, mara umetoka, mara umeingia. Kumbuka kuna watu kibao wanahitaji kufanya kazi. Kwa hiyo wewe kama umejiona umechoka kufanya kazi, kama umeona swala ni bora kuliko kazi yangu mimi, basi unaweza ukaenda ukaendelea na swala zako, unaweza ukaenda ukaendelea na ibada zako. Hapa ni kazini, hata kama hii ni Ramadhani, maliza majukumu yako kwanza, ikisha utaenda kuswali.
Sasa kiongozi, mimi nitajitahidi kwa kila ulichoniambia nizidi kuwekea mkazo.
Hili ni onyo la mwisho kwako. Kumbuka nje kuna watu kibao, watu kibao wanataka kuja kufanya kazi hapa. Wewe umepata nafasi bado unaichezea. Iwapo utaendelea na upumbavu wako kama unaoendelea nao, mimi nitakuachisha kazi.
Sawa, usijali kiongozi, nakuomba usamehe. Usimalize maneno kiongozi.
Sawa, nenda kaendelee na kazi.
Sawa, asante sana kiongozi.
Mama, wamekuja wageni wako kukuulizia, alikuwa anataka miti.
Sasa wewe uliwaambia vipi?
Mimi sina cha kuambia, nimewapa namba zako, kwani hawajakutafuta?
Hawajanitafuta. Lakini nahisi watanitafuta. Kwa hiyo haya, wewe nenda kateleke maharage ndani. Nenda kateleke maharage.
Kila siku maharage. Mimi nishachoka, sitaki iftari ya maharagwe.
Sasa hilo harage ndio liliopo mwanangu.
Oho, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali mwanangu?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, salama.
Za kuamka?
Salama, sijui mama na hali.
Si hatujambo, tunamshukuru Mungu.
Sawa, na nimekuja kuaga naenda kazini sasa.
Sawa mwanangu, kila laheri. Nakutakia kila laheri, kazi njema.
Sawa, ila mama jana bosi da kaongea mpaka maneno amechoka, yaani kaongea maneno ya ovyo. Yaani mama.
Stahamili. Hayo ndiyo ndio changamoto ya kazi mwanangu. Na unajua kazi zetu hizi za Uswahilini, kila kitu kina changamoto zake. Kwa hiyo wewe stahamili mwanangu, vuta subra.
Sawa mama, lakini hata kwenda kuswali swala
Hiyo tena nyingine. Inabidi yeye si haswali.
da mama yule bosi sijui mweke fungu gani. Namuona yupo tu la mwambie.
Si Muislamu.
Muislamu lakini ndio mambo tu.
Haya mwanangu, kila kitu tumia akili na maarifa. Ikifika muda wa swala, toka nenda zako kaswali, ukijiombea dua, inshallah Mwenyezi Mungu atakuongoza.
Sawa, asante mama kwa kunifunza maisha kupitia vilivyotumiza na kujenga maisha kupitia akili na maarifa na kuweka busara yetu mbele ili tupate furaha milele. Asante sana mama.
Asante mwanangu.
Ila sasa ndio naenda.
Kila la heri, Mungu atakusaidia. Haya,
Ila nimekumbuka kitu. Hivi leo futari. Futari nini?
chochote kile mwanangu tafuta. Chochote isipokuwa iwe futari halali tu.
Sawa, heri Allah tukijaliwa.
Haya, inshallah. Kazi njema mwanangu.
Sawa. Sawa, asante sana.
Haya. Haya, nenda kafanye hicho nilichokwambia.
Oya, punguza japo sauti basi. Basi tuelewane basi. Nyie mnaweka mazogo, mnaweka mazogo, watu wakija kusikia huko nje itakuwa vurugu. Nyie vipi?
Ndugu ya vipi wewe?
Kabla hata kibiriti moto ushazima. Shika. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Leo uko bi mkubwa kaniwekea shazi ya kufa mtu. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, ananiambia oh, maana kiswali, sijifunga Ramadhani hii mwezi mtukufu. Oh, mwezi mtukufu unanihusu na nini mimi?
Alizo ushakuwa kama mtoto wa mama, wewe ni mtoto wa mama. Sio tuna familia nyumbani kwa hanifanyi chochote, mimi naishi fresh. Kama si mama si anifanye mimi siendekezi wao wazazi mwana. Hapa sasa tufunge sababu kazi ngumu tunazofanya. Acha wafunge wao. Hapa tunakula tu.
Wewe yaani wewe tabia zako ndio hizo zinazobadilika za kuniita mimi mtoto wa mama au vipi? Mimi nishatafuta hapa, nimetoka huko nimeenda kutafuta maeneo tuje tushaka kitu tuje tule, wewe unaleta uduanzi.
Hapa hamna kufunga.
Ah, tulia basi. Oya, unajua mnazingua bwana. Yaani wewe unanung'unika kwamba mamako sijui kwa swali, wewe si mtu wa mama. Hapa tuko kwenye nini ujue? Huko Urusi hivyo.
Huyu hapo huyo ndo ndio
Sasa tuko Urusi hivyo hapa. Wacha sigara kwanza, hamna muda kupoteza. Wacha sigara hii.
Hebu ifeki ile tuwashe.
unazingua.
Eti kibiriti tuwashe kwanza, unazingua vipi? Unaona ule masuala ya kufunga funga hapa. Sisi tunakuwa mchana kweupe.
Yaani hapa fresh tu.
Hapa ni mwendo wa kupiga sigara.
Unaona mimi mtoto wa mama mwanangu.
Yaani kazi ngumu kama hiyo unafungaje?
Nyama.
Nyama mwanangu, unabora. Kwa hapa hamna kufunga, tunakula mchana kweupe. Kazi ngumu kama hizi unafungaje?
Wewe nitembezee basi na mimi.
Basi huyo azinduke akili.
Nitembezee basi brother.
Unaona mimi na faili sio?
Hamna, wewe nitembezee.
Tulia basi. Zuia basi.
Tatizo ndio hivyo tu. Wewe muda mmoja unakuwa unazingua.
Ah, naona mpaka tupa kikaanza.
Haya hapo ndo hapo penyewe sasa hapo.
Sasa hamna kufunga hapa, ni mwendo wa muziki. Oya.
We 2PAC. We 2PAC.
Oya we.
We 2PAC.
Unazoea kufunga na kuswali hapo.
Oa, tayari.
Waris,
Naam.
tayari nimeshakupa onyo. Kwa nini umerejea yale yale? Tayari nimeshakupa nafasi uendelee na kazi, lakini kwa nini umerejea tena kama yale? Na nilikwambia sitaki kufanyiwa upumbavu katika kazi yangu. Kama unaona ibada ni bora kuliko kazi yangu, nenda kaendelee na ibada.
Kiongozi, nakuomba basi
Hapana cha lakini, sihitaji tena kukuona katika kazi yangu, hivyo uondoke.
sasa, lakini mimi binadamu sijakamilika.
Hata kama binadamu, mimi na wewe tayari tumeshamalizana, na kuanzia sasa hivi sihitaji kukuona hapa. Ondoka, nenda zako, kaendelee na shughuli zako. Ondoka,
Omba nivumilie kiongozi.
siwezi tena kukuvumilia. Nakwambia ondoka kwenye kazi yangu, sihitaji kukuona hapa. Nenda kaendelee na ibada zako.
Lakini kiongozi, familia yangu mimi naniangalia.
Hiyo familia utaitambua wewe. Wenzako kila siku wamekuja na lalamikia hapa kwamba wewe huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo sitaki kukuona, ondoka. Ondoka.
Warisi, vipi? Da, bibi kubwa wako mwanangu kapata ajali hapa, lakini tunajiandaa sasa hivi tunampeleka hospitali. Sahali, hospitali ya Sahali. Sasa hivi lakini poa, sendo tunawahi. Poa poa.
Salaam. Aise, karibuni.
Sasa asante sana.
Kulingana na vipimo tumegundua mama yetu amepata shida kwenye ubongo. Sawa. Na shida yenyewe ni kwamba damu imemwagikia kwenye ubongo. Kwa hiyo hiyo huwa inatokea na kitaalamu kwa tunaita intracranial hemorrhage. Of course huwa ni jambo ambalo si zuri kwa sababu kama unavyofahamu ubongo ndio huwa una control kila kitu cha chini huku, na ni miongoni mwa sehemu ya mfumo wa ufahamu. Kwa hiyo pale ambapo mtu anapopata hiyo tunaita TBI, yaani ubongo umeumia, hiyo traumatic brain injury, huwa inaweza ikapelekea vitu kama hivyo, damu kumwagikia, na damu inapomwagikia kwenye ubongo, basi maana yake kuna baadhi ya shughuli za kimwili zitashindwa kufanyika kulingana na eneo lile ambalo ile damu imeenda kuathiri. Kwa hiyo mama yetu kwa kulingana na setting ya hospitali yetu, matibabu hayatoendelea. Kwa hivyo tutatafuta njia ya kumsafirisha nje ya nchi ili waende kumfanyia matibabu zaidi, na kikubwa pale wanafikiri watafanya craniotomy. Craniotomy hiyo ni hatua ambayo wanaweza kuifanya, ni kutengeneza incision, utachana kidogo kwenye kichwa, then utaondosha ile blood ambayo imevia pale, then na management zingine zitaendelea. Lakini kikubwa tu ni kwamba uwe na amani, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kumsafirisha mgonjwa kumpeleka nje ya nchi kwa matibabu ya aina hiyo. Hapana. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni rahisi, tutafuata tu taratibu za kiserikali ili kuweza kuhakikisha kwamba mgonjwa wetu hata anafika kunakohusika na kufanyia matibabu.
Sasa sawa, lakini mimi sina sikufichi na nakwambia halisia.
Yeah. Ndio.
Kazini pia nimefukuzwa leo.
Ndio.
Na chengine mimi nitaanza wapi, nitamalizia wapi kuhusiana na mamangu daktari, nakuomba
Ndio. Kwa kuwa na amani kwanza, kitu cha kwanza kuwa na amani.
ama nitakuwa wapi kwa sababu tayari ishaondoka moyoni, sina amani, sikufichi.
Kuwa na amani kwa sababu yuko mikono salama, yuko mikono salama, na bahati nzuri ni kwamba tupo, jopo lipo linaendelea kumtazama na tunaendelea kufanya hiyo process ya kuhakikisha kwamba anapata mwanya wa kwenda kutibiwa nje huko.
Nazidi kumwomba Mungu, kwa sababu napitia wakati mgumu sana. Ila daktari, nakuomba nikamuone tena mamangu. Angalau kidogo hali yangu palikuwa nafuu. Maana tabani sasa hivi.
Ni sahihi, ni haki yako kwenda kumuona, lakini kulingana na chumba tulichomweka na matibabu anayopata sasa hivi huruhusiwi kwenda kumuona. Yuko chumba cha uangalizi maalum kwa sababu fahamu yake bado haijarejea. Kwa hiyo hahitaji movement kwenda ingia toka ingia toka, hapana. Kwa hiyo tumemwacha pale na muuguzi anamwangalia kwa ukaribu ili kuona kama anaweza ka improve. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuja baadaye jioni au kesho kuweza kwenda kumuona.
Na inshallah heri.
Yeah, Mungu ni mkubwa, vitu vitaenda vizuri.
Ila nakuomba umzingatie sana mamangu kwa sababu nimefika
Hamna shida, hamna shida. Yaani nahakikisha mpaka na tunapata utaratibu mzuri wa kumsafirisha atakuwa tayari anaendelea vizuri. Kwa kule ataendelea kufanya tu matibabu ya kichwa na nini, kulazwa damu na lakini tuhakikisha hapo tunajaribu kumweka sawa ili kuokoa maisha yake. Yeah. Pole sana.
Halo, halo.
Mama.
Haya, asante sana. Karibu kae.
Asante sana mama.
Nakushukuru sana, kwani sasa hivi watu wenye mioyo kama hii ni wachache sana. Mimi nilifikiri ndo basi tena ishapotea. Mwenyezi Mungu akujalie moyo huo huo,
Kweli lakini mama ameswa kushukuriwa. Kushukuriwa ni Mungu hapo. Kwa sababu hazina yako ilipodondoka Mungu akaweka mtu sahihi wa kukuletea.
na wewe pia ni wa kukushukuru kwa sababu hichi hukuiba, umeokota. Una hiari yako kuniletea au kuondoka nacho.
Kweli mama.
Nakushukuru sana.
Sawa mama, asante. Ila mama itabidi mimi niwahi.
Songa subiri tukafutari mwanangu, alafu ndo kaenda zako.
Mama, tatizo kule napokaa mamangu mgonjwa alipata ajali na nafasi zake nyingi sana anaiangalia mimi.
Basi sawa. Sasa subiri nikupe kiokosi chako. Basi chukua
Asante sana. Kwa hicho ndio kiokozi.
hicho ndo kiokosi chako. Haya, sawa. Basi mimi nikitaka kuja nyumbani kuja kumuona mama nitakupigia simu.
Asa karibu mama.
Haya, wakati namba nayo nitakupigia simu. Haya, karibu sana nyumbani hapa kwako sasa hivi.
Asante pia. Haya inshallah. Sawa mama inshallah.
Haya, karibu.
Haya.
Haya, asante. Karibu tena.
Oh.
Hebu haufunguki?
Yo. Pale pale.
Au funga nikupata mwanangu. Basi karibu eh.
Inshallah.
Haya, inshallah.
Oho, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Unaendeleaje na hali?
Mzuri tu, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mpaka sasa hivi roho zikiwemo na uhai Mwenyezi Mungu atujalia ukepo tena kwa mara nyingine. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli inshallah. Ila pirika za familia nyumbani zinaendeleaje?
Familia inaendelea vizuri tu, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia wazazi wetu mpaka sasa hivi roho zikiwemo na wao na uhai ukiwemo kwa mara nyingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumewacha nyumbani salama usalimini. Vipi mama, nilisikia kama alipatwa na mitihani kipindi cha nyuma. Vipi na jambo au anaendeleaje?
Da. Ya ukweli ni mengi, lakini kweli yangu sio na mengi ni hii. Ukweli nimepata sononeko kubwa sana la moyo. Sina maana.
Pole sana, usisononeke sana. Tumuombe dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mitihani tumeumbiwa sisi binadamu na nalo lipanga Mungu hatuwezi kuliepuka.
Amin, amin, heri Allah. Kweli. Amin, amin, heri Allah.
Inshallah. Unaelekea wapi?
Ila naelekea kutafuta tafuta vijana na kuzidi kupeana hamasa juu ya kundi la mwisho la Ramadhani.
Ni vizuri sana kuwafuata vijana kuwahamasisha katika mwezi huu tulionao. Kwa hiyo inshallah mimi nilikuwa naelekea hivi, lakini itabidi nikuunge mkono wenzetu.
Ndio ndio. Ni jambo zuri sana.
Leo kali nyama, umechukua wapi bidhaa?
Oya leo kali mnyama mwanangu. Ingia kati hapo kati. Unajua pale kuna vitu adimu vinapatikana pale.
Hapo juu Kilimani sio?
Yeah.
Sheria.
Yeah.
Bwana wasemaje kitaa kwa wanangu?
Au kwa Mnyamwezi. Vipi mwanangu, piga chuma uelewe.
Oya. Oya vipi?
Ishi kama kawaida.
Mbona kama hivi mmejiachia achia?
Unyama tupo zetu machimbo tumetulia.
Hebu tembeza kwanza hapo. Sio unakaa kaa tu unaona unje.
Oya. Ila maucha Ramadhani usihofi.
Oya nipe basi.
Oya, shauri yako.
Vipi? Mbona leo pande hizi inakuwaje?
Natoka mtaani kama kawaida yangu.
Unachukua gani kitaa huko tena?
Au huwezi kuamini kabisa mimi natoka maeneo, nimefika mtaani, huwezi kuamini nimeenda kufuata unga pale tuje tupike kitu cha sembe. Nimekutana na yule ustazi yule. Huwezi kuamini. Yaani ananiambia, "Oya, sikia, mimi siwezi nikakupatia unga. Ah, nyie mfunge au vipi?" Si unajua watu kibao pale wamenizunguka, mimi mwenyewe naona shida.
Sikia dogo. Tulia. Ile mzee mkorofi, sema nini ujue? Usiongee sana. Mimi si Mnyamwezi au vipi?
Ndio.
Au nijue? Sasa nijua?
Nakujua.
Sasa nina kwa ili saa 10 jioni afiki yule leo.
Au vipi?
Mzee
Mimi nakwambia mtume hata huyu hapa ndiye akamchinje.
Mbwa sita, mbwa sita nenda nao pale leo.
Sita.
oya, yule mzee anazingua kichizi yani, anatufuatiliaga sana yule mzee. Oya, anazingua sana. Rudi pasi sheka na shemo kwa kweli.
Basi kama nini naona tumekaa kinyonge hapa.
Play hata ngoma tucheze.
Ah, ududu eh?
Eh, hapa
Oya, kuna ngoma kali sana nayo hapa mnyamwezi wangu 2PAC Shakur.
Oya, mpaka chai sio? Kwa chai.
What's the rip? Big smaller junior master
Naam.
Mbona nasikia sauti ya muziki
Mimi pia nasikia.
Alafu sio muziki peke yake. Nasikia harufu ya bangi. Itakuwa watu wanakunywa na wamesahau kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yenyewe
Yenyewe hiyo mwanangu, hakika.
Oya vipi nyinyi?
Salamu alaykum.
Bwana kambi nyewe.
Oya brother, hawa vipi mbona wanaingia ingia wajeje na maskani huko lakini tusije tukachoma sasa hivi hapa.
Jana.
Oya wewe, oya hebu tulia. Wewe Oya brother,
Kuwa baba unakuja
Dogo mwe, oya, hey. Hebu mwache ustazi msikilize, hebu mwache.
Mwache au
Mwache ustazi.
Ndani shetani ibilisi. Kwanza uitikieni wito wa Kiislamu. Ametoa salamu alaykum ustazi.
Naam.
Umeshindwa kuitikia kwa nini?
Oya, msifanyie mambo ya tofauti hapo. Umesikia hiyo? Msifanyie mambo ya kijinga jinga hapo. Ushasikia kibao moja tu. Alafu wewe Waris toka lini ukawa ustazi wewe? Eti, yaani wewe toka lini ukawa ustazi? Wewe nakukumbuka tangu tuko kule kazini kule tukishapiga kazi mimi kama kawaida yangu naenda kujitia mambo ya misosi fresh unakausha. Leo unakuja hapo unajitia ustazi. Toka lini mwanangu wewe? Toka lini mimi nakukumbuka babu?
Subhanallah. Fahamu fika kwamba hii dunia, ad-dunya matau. Umesikia? Hii dunia ni mpito kabisa. Alafu hii cheni sijui watu hamtakiwi kufanya hivyo. Huyu kavaa cheni, herini sijui, nasikia huko nje magoma. Ukiangalia humu mna kama madishi inaonyesha pia mnakula Ramadhani. Waumini hamtaki kuwa hivyo. Fanyeni mema hapa duniani ili uko akhera msipate shida.
Vijana tunapoelekea siku, hebu turudisheni mioyo yetu, tukumbuke kama kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vijana nyewe mmejiachia humu, mnapiga kopo, mnakula bangi, mnavuta sigara, eh? Hamkumbuki kama kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukatika kumi la maghfira, kumi la kufutiwa dhambi sisi Waislamu, eh? Leo mnakaa humu mmejisahau kabisa, ndugu zangu. Ndugu zangu, ni tubadilikeni
Unajua mimi siwaelewi kabisa ndio mnazozipiga hapa mwanangu.
vijana. Kwa hiyo ustadhi anachokiongea kama unamaanisha hakuna kuingia ama ni dharau?
Yaani unanikatia steam kabisa, unanikatia steam kabisa.
Dogo ustazi, naona mmekuja kwa njia nzuri, lakini sisi hatuelewi na haya sio mazingira yetu.
Subhanallah.
Kwa hiyo ninachowaomba kabla hamjafanya kuwafanya muda, naomba mrudi zenu nyumbani. Nawaomba lakini
Ndani shetani vijana.
Oya, sikia, sikia.
Subhanallah.
Wewe uelewe lakini mimi nimeelewa. Umesikia? Mashia wamekuja hapa wametupa darasa fresh kabisa.
Naam.
Yaani kama nini mimi mwenyewe nimekubali kwa sasa hivi. Oya, acha nisilimu ndugu zangu.
Mashaallah.
Fresh kabisa.
sasa sikia. Mimi nahisi kwamba hao maustadhi wameshakuteka yani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufuata nyinyi kwamba ndio ma hisia zenu kwamba sisi tuko ndio nyinyi. Nyinyi kama umeamua na maustadhi tuko nasi tuko hapa hapa tunakula moshi hapa mpaka muda wa kubadilika sio wenyewe tutabadilika.
Hapa ni mwendo wa ngoma.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akujalie akupe imani hiyo hiyo, akupe moyo huo huo.
Amin inshallah.
Hawa usiuendekeze, wameshaingiwa na bilisi katika mioyo yao. Kwa hiyo hawasikile mwazini wala mteka maji msikitini.
Basi asante sana wa Waris.
Naam.
Asante sana shehe. Yaani umeniokoa pakubwa.
Asijali, asijali.
Yaani sasa hivi ndo nakumbuka kitu. Yaani kama kuna kitu kinafunguka katika akili yangu. Imani imenijia ndugu zangu. Fresh kabisa. Poa. Kama nini mimi na nyinyi basi, kama nini mimi siwezi nikafanya tena kutokana na hii Ramadhani. Usifanye mambo ya ovyo ndugu zangu. Waris, asante sana shehe.
Naam. Ah, yeah. Asijali, asijali.
Yeah.
Sasa inshallah, ongozeni na
Naam.
Hakuna kitu nilichosahau hapo.
vijana wetu.
Sawa inshallah.
Umesahau hapa mshamba wewe.
Poa, mimi sitaki mambo hayo.
Shamba, endeni huko msipotezee muda.
Ya dogo, mwache aende zake. Mimi si mnyamwezi hapa, sasa tunakuta mamoshi tunakula na hawana cha kutufanya.
Na ngoma zinaendelea. Oya, watu
Alafu nimeshasoma na maustadhi wawili, nishasoma na hapo katikati hapo. Nasubiri jioni jioni hapo. Unajua mambo yako? Tusongee sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Sawa, asante. Ila Mduka,
Hebu kwanza, mbona jingata sana?
nakuomba univumilie kidogo, kwa sababu juzi kati tu nilipata mtihani, kwa hiyo mikopo imezidi, lakini nakuomba basi unikopeshe chochote kitu, kwa sababu familia ndio hivyo inateketea, na ukiangalia mimi ndo ngao ya familia, na ukiangalia ndio hivyo sina, nakuomba
Ujue mimi siwezi kukukopesha wakati bado nakudai. Nakudai pesa yangu nyingi. Ina maana leo nitoe eti vitu nikukopeshe wewe? Siwezi. Mpaka ulipe pesa zangu ndio utakuja kukopa. Sijui ushanielewa.
ila tambua kwamba mimi binadamu sijakamilika, tafadhali nakuomba unisaidie. Na ukiangalia tupo ndani ya saumu na familia yangu pia inaniangalia mimi.
Wewe mbona king'ang'anizi? Nimekwambia sikopeshi. Naomba uondoke, usijichoshe kabisa.
Sawa, ila nakuomba japo maharage kidogo, japo maharage kidogo.
Siwezi. Yaani mashehe wengine nimekwambia uondoke. Sasa sijalo hela. Yaani washehe wengine wanajifanya wastaarabu, lakini kulipa pesa vipi kukopa tu. Kofia kubwa kama muuza uyoga. Asante kuwa.
Feti. Subhanallah. Katika siku unanipa mshtuko mkubwa ni leo. Wewe mama, sisi siku zote nakwambia usimchukue, na nakwambia tena leo kwa mara ya mwisho, mama usimchukue, humwezi peke yako.
Basi nisamehe. Mimi nilimuona ndani yuko peke yake, ndo nikamtoa nje apunge upepo.
Basi sawa, nisamehe basi. Hii ya leo nakuachia, lakini siku nyingine na wewe nakupiga. Sitaki mama umchukue peke yako, utamsubiria mimi.
Lakini naona sasa hivi saa 10 sikuoni kurudi na kitu, huna chochote mikononi. Kwani leo hatufutari?
Ndugu yangu Feti, kwa kweli nishatafuta sehemu nyingi sana ya kukupa, lakini sikufanikiwa. Na yule jamaa namkopa kopa sana, amesema wazi hanipi chochote katu.
Ndo maisha, utafanya nini?
Kweli kweli.
Lakini kaka upambane.
Haya sawa.
Mimi ndani nina vipesa vangu nimevidunduliza, nadhani vitatusaidia kwa futari.
Kwa maana una pesa unataka unipe ile. Alhamdulillah, heri au haya nakusubiria na
Asante
Baadaye tukijala inshallah.
Nasikia leo kama saa 7 hivi night. Nahisi kuna jamaa kanitonya kuna mchongo wa hela, unajua?
Yes.
Sasa nitakupata muda kama hapo na.
Mimi mwanangu wangu nikosaje mambo ya mabili ya pesa tena?
Ukaniangusha.
Ah, usiwaze wala nini. Haianguki hapo.
Basi fresh, mimi enjoy kwa sababu unajua company kila kitu, unajua? Hakika bana.
Pamoja sana mwanangu, nitakuwepo muda huo.
Sasa kuna mshikaji pale
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Show kama kawa.
Vipi fresh kwanza? Halafu unajua vipi? Naona umekuja kitofauti ndugu yangu leo kwa sababu nilipokuzoea kwanza ule unyama, zile vibe zote zimeondoka. Lakini isitoshe kwamba huyu mshikaji alipokuja pigo zake kanikumbusha ustadhi mmoja hivi miaka ya nyuma. Alikuwa ile nyundo, yani ile kanzu na kofia ndio vile vile aseme.
Nyundo. Mshamba watoka washamtuma wale wenzao juzi wale.
Huyu tushamkosa huyu.
Ah, wewe vipi wewe?
Ndugu zangu, inafika wakati tubadilike. Usifanye mambo ya ovyo ya kumkarahisha Mwenyezi Mungu. Hiki tunachokifanya ni kitu kibaya sana. Hata mimi nilikuwa kama nyinyi, lakini baadaye nikapata dawa, nikapata darasa na watu wa kunielekeza, hatimaye nikabadilika. Na ndugu zangu, haya mambo tunayofanya ni ya kumkirisha Mwenyezi Mungu. Tunawaibia watu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatufungi mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunafanya mambo ya ovyo ndugu zangu, tunafanya mambo mpaka tunajisahau. Kuna aya inasema wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah, hakuna nafsi yote inayokufa mpaka Mungu atoe idhini. Tusikae tukajisahau ndugu zangu, tukajipa utawala ambao kwa haufai.
Jamii inatuonaje sisi tunafanya mambo ya ovyo? Kwa watoto wadogo wanafunga, sisi watu wazima tunafanya mambo ya kipumbavu. Nadhani Waris unamfahamu. Waliokuja juzi kipindi cha nyuma hapo walikuja kutupa nasaha nzuri sana. Na mimi nikaona ndugu yenu, kwa nini sisifanyie kazi? Kumbe kule nilikokuwa naenda ndio kulikuwa kuna njia nzuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ningeomba sana, nilikuwa nakuombeni sana sana sana, tubadilike ndugu zangu. Kumbe kule tulikuwa tunapotea kweli. Hata masiara. Mimi nimeyafuata yale walionielekeza yote, nimeyafuata na nikajua kumbe huku tulikuwa tunapotea, tunafanya mambo ya ovyo, tunaibia watu, mikazo mikazo, sijui nini, mambo mengine kumbe yanakuwa hayafai. Ndugu zangu, tulikuwa tunapotea sana. Amini kabisa. Mimi nimeenda hospitali nikaambiwa kwamba nisitumie mambo ya sigara, nisitumie tena vilevi. Sababu tayari nimeshajiharibu. Usifanye mambo ya kumkufurisha Mwenyezi Mungu.
Basi kwanza kwa mimi kama binafsi yangu, jinsi ulivyokuja maelezo yako mazuri na yanatia ya imani, hata binafsi yangu naona kama nilipoteza muda, lakini pia naona nilikosea kweli. Kwa hiyo kwanza nakushukuru kwa kuja kutupa ushauri kama huo, lakini pia nataka nijue jinsi gani ya kujitoa, kwa sababu najua jamii zetu sasa utandawazi ni mwingi, nilikuwa mnawafanya watu wengi wanaona kama imebadilika, amekuwa muhuni. Kwa nataka niwe kama wewe siku moja, utanisaidiaje?
Hata mimi nilikuwa kama nyinyi, lakini baada ya kuwa kitu hichi nakitaka, nikawafuata watu wakanielekeza, baadaye nikajua, kwa sababu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema wa makana linafsi an tamuta illa biidhnillah, hakuna nafsi yoyote inakufa mpaka Mungu atoe idhini. Usijivishe madaraka ambayo kuwa hayatofaa, kwa sababu siku ya Kiyama Mungu anasema siku hiyo la yatakallamuna illa man adhina lahu rahmanu wa qala sawaba, hatazungumza yoyote isipokuwa anakuwa idhini na Allah, naye atasema ni kweli. Naye Isa ndo ataulizwa, anta qulta linnas aitakiduni wa ummiya ila aini min dunillah, wewe Yesu eti uliwaambia watu kufanya mama yako waungu wawili mniache mimi Mungu wa kweli?
Ugomoke, inatosha.
Yesu atastuka atasema subhana, kumetakasika Mwenyezi Mungu.
Sikia. Mimi kwa mujibu wa vitu nilivyofanya na maelezo niliyoelezea, kwanza amenigusa sana. Sio kwamba mimi mwenyewe naona kama nilikosea sana. Unajua? Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kutupa hisia ya maisha na pia hisia ya Mungu, kwa kuzingatia sisi ni Ramadhani. Kwa hiyo ningependa kuwa kama wewe siku moja.
Shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Jambo.
Pole mama. Mungu atakusaidia utapona. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Amin inshallah. Huu ndio mamangu nilikuwa nakwambia. Huyu hapa ni mdogo wangu. Kwenye familia yetu sasa tumebarikiwa watatu.
Na unajishughulisha na nini kwa sasa?
Da. Kiukweli toka kule nilipokuambia kule kule kufukuzwa, kwa sasa hivi nakuwa nashirikiana naye mimi na kuwatafuta watu wanaohitaji ili nipate manufaa zaidi kwenye familia yangu.
Sasa Waris, mimi nitakusaidia. Kwa kuwa umenionyesha ubinadamu, na mimi nitakuonyesha ubinadamu. Nitamchukua mama na nitamsafirisha ili akaanze kupata matibabu kwa haraka. Hivi leo nikitoka hapa ninaanza process ili mama aweze kusafiri. Da. Na huyu nitamchukua nyumbani kwangu.
Saa labda uko kwako utakana nani nani?
Mimi mwenyewe nipo mwenyewe kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu hakunibarikia kupata mtoto. Nitafurahi sana nitapokuwa naye.
Sawa, hamna shida. Hamna shida.
Wala usiwazi. Tupo pamoja sana. Mama.
Sawa. Asante sana.
Utapoa eh? Mwenyezi Mungu atajalia kila laheri inshallah. Na Waris,
Naam.
chukua hii.
Asante sana.
Haya inshallah.
Asante sana.
Sawa. Kwa hiyo basi mimi acha niende. Sababu muda unaona unazidi kwenda, jua ndo lishakuwa kali.
Sawa.
Haya, asante. Jaliwa inshallah.
Sawa.
Mimi nakwenda, Mungu akipenda tutaonana.
Inshallah.
Haya, kwa heri eh? Haya, asante.
Karibu.
Haya, asante sana.
Sawa. Mzigo na wewe. Mzigo. Sana sana, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwa muonekano unavyoonekana sasa hivi, unaonekana umebadilika sana.
Ndio. Kiukweli siku ile maneno yako amenichoma na amegusa sehemu ilipo. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa mwema. Naweza nikasema kwamba alhamdulillah. Ila yote tisa kwamba Zainab, kama nitakufa katika dhambi au uasi, basi kupendwa naye nahisi kuwa sina hatia tena. Sikufichi, hii dunia yote imejaa mafuriko ya machozi yangu. Yawezekana nikalikosa taji, ila tambua kuwa mimi ni mtu mwema kwako Zainab.
Sijali kwa hilo. Mimi nazidi kukuombea dua tu kwa Mungu. Na wewe pia usichoke kujifanyia ibada mwenyewe, kwani ibada yako ndio inakusaidia kesho akhera.
Sawa, asante sana Zainab, asante sana.
Na pia kama kuna jambo lolote utaniambia, na kama kuna tatizo lolote pia utaniambia.
Faraja kusikia hivyo, ila kwamba kuhusiana na jibu langu vipi?
Usijali kwa hilo. Kama unanihitaji nyumbani, wazazi wapo.
Asante sana.
Karibu nyumbani.
Asante sana. Sasa inshallah nitakuja inshallah.
Basi haya, baadaye.
Asante. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu, kaifa alhalu?
Alhamdulillah. Waris, ni wewe?
Ndiye. Waris.
Waris, mbona umebadilika hivyo Waris?
Kweli Allah anazidi kuweka neema kwangu mimi.
Sawa. Mimi nipo mdogo wangu.
Sawa, usijali. Ila vipi? Mbona uko hivyo? Kwema lakini.
Kwema, maisha tu haya. Kwa kweli tangu siku zile ulivyoondoka pale kwenye kile kiwanda, nimepata mitihani mikubwa sana. Kiasi cha kwamba mali zangu zote zile zimeteketea na moto. Ulikuja ukawaka moto, ukaniunguzia kila kitu, mpaka mashine ya kubanjia kokoto iliungua, na isitoshe kila kitu kikaporomoka. Kwa hiyo sasa hivi nimebakia kama unavyoniona hivi, sina lolote, sina chochote, sina mbele, sina nyuma, nipo tu.
Haya, vipi? Ni kapi? Maana unajua kali.
Naelekea Jumbi tena kwa mguu, na mfukoni sina chochote. Kuna mizigo kule naenda kubeba beba ili nipate chochote kwa ajili ya kuja kula na familia.
Da. Basi utachukua chochote kitu kitakusaidia nauli inshallah.
Nashukuru kwa kweli, hii itanifaa, at least nitafika mapema, maana alikuwa nalifikiria sana. Najua hili mtihani kwa kweli, ila naomba tusameheane kwa yale yote ambayo yametokezea, kwa sababu ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Ni mitihani ya shetani ambayo yamesababishia mpaka kujiona kwamba mimi tayari nimefika ile sehemu ambayo
Hilo usijali kabisa kiongozi. Kubwa mimi ninachofahamu, Mungu alivyotumba sisi sote hajakamilika, na alokamilika yeye tu. Na jingine tunapokutana mitaani tupiane salamu na kujuzana tumefikia wapi.
Inshallah.
Sawa. Na jingine ukiniona tutaponana, usichoke kuniambia una shida gani.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba kusaidiana ni vizuri sana.
Inshallah, basi mimi nitafanya hivyo. Wacha mimi niwahi hii safari yangu ambayo nakwenda, kwa sababu nimepewa muda maalum. Inshallah tutakuja kuonana.
Sawa.
Haya, asante sana, asante.
Asante.
Albirru la yabla wa dhanbu la yansa wa dayyanu la yamut. Ishfa ma shi'ta kama tadinu tadanu. Dhambi haisauliki, wema hauozi na mlipaji hafi. Ishi kila unapoishi kama ulivyotenda ndivyo utakavyolipwa.
Salamu alaikum.
Salam, salam, salam. Kaifa?
Kaifa halukum?
Bukhairi alhamdulillah.
Salam, salam, khairi Allah. Mashaallah. Umependeza sana leo.
Tunaelekea masjid hapo kidogo.
Jambo la kufurahika sana kusikia hivyo. Ila kubwa, mtapoona wenzenu wakiwa wanaenda kwenye njia potofu, wachukueni na wekeni njia iliyonyooka.
Kwanza nawashukuru ndugu zangu kwa kutupa mawaidha, lakini pia kwamba sisi wenyewe tuliona tulikosea, lakini kizuri leo ni kama baraka kwa hapa njiani. Nimefarijika sana ndugu zangu kwa kunipa mawazo yale.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa inshallah. Asante sana ndugu yangu.
Asanteni sana inshallah. Mashallah, mashallah. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia akatupa tena pumzi kwa mara nyingine.
Tukaweza kukutana hapa. Hatujatarajia siku ya leo kama tutakutana. Mashaallah, mashaallah, barakallah.
Naam.
Tunashukuru kuiona njia hiyo sahihi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mashallah, mashallah, alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah wajalie azidi kuwapa ujira mkubwa inshallah.
Umetutoa gizani, umetutoa gizani mzazi. Asante sana.
Na hicho ni kitu kizuri sana, ndo Mungu ametusaidia kututoa katika fikra potofu, na nyinyi kama mlikuwa kama wajumbe tumetumwa mje kutupa wasia.
Inshallah, inshallah, alhamdulillah.
Basi ngoja tuelekee msikitini hapo. Sawa.
Haya sawa.
Basi sawa, tutaonana.
Haya inshallah. Haya inshallah.
Haya shehe.
Waris,
Naam.
umempa mama dawa zake?
Namshukuru Mungu nimempa mama. Ila natoa shukrani za dhati kwa mamangu sasa hivi kuwa anatabasamu, anaweza kutembea, tunajibishana vizuri kwa sababu kwamba hapo awali nilikuwa kama tayari nimeshaanza kukata tamaa. Na pia nimezidi kufarijika kwa kuwa nimekuwa mume sasa. Hilo ni jambo la kujivunia zaidi.
Hata mimi nakushukuru. Nakushukuru sana sana kwa sana, zaidi ya sana, kunifanya nimesimama tena, sababu nilikuwa nishakata tamaa, sikujua nitanyanyuka vipi. Ndio nimekuja nahisi kama Mwenyezi Mungu amenishushia malaika. Na malaika wenyewe ni wewe, kuwa kunitibu mpaka nimefikia hapa. Namshukuru sana Mungu. Kunichukua ukanipeleka huko nikaenda nikatibiwa, nikarudi na mtoto wangu huyu kaka naye kwa vizuri. Si shukrani ndogo. Sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kwanza tunafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ndo alotujalia mpaka tukaweza kukutana tukazidi kuwa ndugu. Na ndugu sio mpaka uzaliwe naye tu, baba mmoja mama mmoja, hapana. Ndugu Waislamu sote kwanza ni ndugu, na siwezi kuwa mkosefu wa shukurani kwa alichonifanyia Waris. Sina budi, siwezi hata siku moja kumlipa uovu. Na tunaambiwa hata anayekufanyia uovu basi hupaswi kumlipa uovu, mlipe wema. Sasa sikwambii mimi ambaye nilolipwa wema, na niko kwenu nyinyi wanandoa. Naanza na Bi Zainab. Bi Zainab, ndoa ni kitu kikubwa sana, sio kukifanyia mchezo. Mpaka ukishafikia hatua kufunga ndoa ni mkubwa sasa. Uwe mstahamilivu, mnyenyekevu kwa mumeo. Hali ya mumeo unaijua. Sasa isije kawa tena hana kitu anakuambia leo tupike uji, unaanza maana yake mie kwetu sijazoea kunywa uji. Hapana, mustahamiliane, muvumiliane na mupendane pia. Na kuja na kwako bwana harusi. Mke ni zamana, umepewa mke, umekabidhiwa sasa. Akiwa haswali, jukumu ni lako. Akiwa hafungi, jukumu ni lako, na utakwenda kuulizwa. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu, nyinyi wanaume wenzetu mmepewa hichi. Kwa hiyo dogo limalizeni, kubwa utalileta hapa, mimi nipo. Hata Bi Zainabu pia na wewe akikufanyia jambo hujaridhika nalo, mimi nipo. Na mnapokerana mujaribu kuombana samahani nyinyi. Samahani ni kitu kidogo sana, lakini watu kinawashinda. Na kwenye ndoa kitu samahani ndo kinatakiwa kiwe muda wote. Sio kwamba mtu afanye mabaya eti kuna samahani. Hapana. Samahani muombeane kwa wote. Mnapokerana muombane samahani.
Naona tumefahamiana mpaka hapo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nakutakieni kila laheri na ndoa yenu. Mkifika tu uniletee mjukuu hapa. Kwa hiyo.